Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki cha kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tumetoka kushuhudia timu mbalimbali barani Afrika zikicheza mechi za second preliminary round, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia mechi hizi zilikuwa ni mechi za mkondo wa kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine kutakuwa na mechi za marejeano mara baada ya matokeo ya jumla, basi kuna vilabu 16 ambavyo vitafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025. Fahamu katika ligi ya mabingwa ukanda wa nchi ya Tanzania tunawakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi, ambapo Yanga Sports Club wao mechi yao second preliminary round wamecheza ugenini Ethiopia na klabu ya CBSA Commercial Bank of Ethiopia, miongoni mwa klabu inayomilikiwa na benki pale nchini Ethiopia. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka Yanga wameweza kutanguliza mguu mmoja kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ngoja tukakitazame kile kikosi bora cha wachezaji 11 ambao wameweza kufanya vizuri katika mechi ambazo zimechezwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka la nchi ya Tanzania, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kutinga hatua ya makundi dhidi ya CBSA mchezo wa marejeano, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, ama tuambie katika comment section wewe ni mtu unayefuatilia Yanga ukiwa maeneo gani. Sasa twende kazi tukakifahamu kile kikosi bora cha mechi za second preliminary round kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa, golikipa namba 1 ni Ahmed Slimane. Ahmed Slimane ni golikipa kutokea katika klabu ya soka ya US Monastir ya nchini Tunisia. Fahamu golikipa huyu alikuwa bora sana katika mechi yao ambapo US Monastir walishinda bao 1-0 dhidi ya MC Alger ya nchini Algeria. Lakini golikipa Ahmed Slimane ameweza kutoka na wastani wa 8.0 kati ya 10. Alikuwa hodari sana katika kuzuia katika yale mashambulizi ambayo alikuwa akiyapokea kutoka kwa wapinzani wao ambao ndio USM Alger. Kwa hiyo ndio hivyo, Ahmed Slimane amechaguliwa kuwa golikipa bora katika mechi za mkondo wa kwanza hizi second preliminary round ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 amechaguliwa Ibrahima Keita. Ibrahima Keita ni miongoni mwa mafullback wa kisasa wanaocheza soka la Afrika. Ibrahim Keita ni mchezaji wa klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya DR Congo. Fahamu TP Mazembe walikuwa katika nchi ya Zambia wakicheza dhidi ya Red Arrows, na fahamu TP Mazembe wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na beki Ibrahima Keita aliweza kutoa asisti ya bao moja kati ya mawili ambayo TP Mazembe walishinda dhidi ya Red Arrows. Na fahamu Ibrahima Keita ameingia katika kikosi bora kwa wastani wa 7.4 kati ya 10. Ukiachana Ibrahima Keita kuingia kama fullback namba 2, fullback namba 3 katika kikosi bora cha wiki amechaguliwa Deon Hotto. Deon Hotto ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Fahamu Deon Hotto aliweza kufanikiwa kufungwa bao moja kati ya mabao mawili ambayo Orlando walishinda dhidi ya Jwaneng Galaxy. Nafahamu kwa upande mwingine mchezaji huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.2 kati ya 10. Eneo la center back namba 4 amechaguliwa center back kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, Rami Rabia. Rami Rabia ni miongoni mwa mabeki ambao alikuwa bora sana katika mechi za second preliminary round wakati Al Ahly walipokuwa nchini Kenya wakicheza dhidi ya Gor Mahia. Fahamu Al Ahly wamefanikiwa kushinda mabao 3-0 dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, na mchezaji anaofahamika kwa jina Rami Rabia aliweza kufunga bao moja kati ya mabao matatu ambayo Al Ahly waliisweka Gor Mahia. Kwa ndio hivyo Rami Rabia amechaguliwa kama center beki namba 4. Lakini eneo la center beki namba 5 amechaguliwa beki wa katikati wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Ibrahimu Abdullah Bacca. Ibrahimu Abdullah Bacca ni beki ambaye alikuwa bora sana katika kuzuia wakati Yanga Sports Club walivyocheza dhidi ya CBSA, na Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Prince Mfumelo Dube. Nafahamu Ibrahim Bacca ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.3 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa Mohamed Zrida. Mohamed Zrida ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini pale Morocco. Fahamu Raja Casablanca walikuwa wakicheza dhidi ya Samatex ya Somalia, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya 2-2, lakini Mohamed Zrida aliweza kufunga bao moja kati ya mabao mawili ambayo Raja Casablanca waliweza kuyapata. Kwa ndio hivyo ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.2 kati ya 10. Lakini eneo la winga namba 7 amechaguliwa winga kutokea Afrika Kusini ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, Percy Tau, ambapo Percy Tau tunaona aliweza kuwa katika kiwango bora wakati Al Ahly wakiifunga Gor Mahia mabao 3-0, basi Percy Tau aliweza kutokea benchi na kuanza kufungua akaunti ya mabao kwa kikosi cha Al Ahly, aliweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo Percy Tau amechangia mabao mawili kati ya matatu ambayo klabu ya Al Ahly waliweza kuyapata. Kwa hiyo Percy Tau ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.1 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa Michael Epson. Michael Epson ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Smartex ya Ghana, ambapo ikumbukwe Smartex walikuwa wakicheza dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2 kama tulivyokuambia hapo awali. Sasa fahamu mchezaji Michael Epson ameweza kufunga mabao yote mawili ya Smartex ambayo waliyapata dhidi ya Raja Casablanca na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.0 kati ya 10. Lakini eneo la mshambuliaji amechaguliwa Mohamed Abderrahman, mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Fahamu Mohamed Abderrahman wakati Al Hilal Omdurman ikicheza na San Pedro ya Ivory Coast na kutoa sare ya mabao 2-2, basi Mohamed Abderrahman ndiye ambaye aliweza kufunga mabao yote mawili kwa upande wa Al Hilal Omdurman na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kama mshambuliaji namba 9 akiwa na wastani wa 9.1 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa Lucas Ribeiro, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Lucas Ribeiro alikuwa hatari sana wakati klabu ya Mamelodi Sundowns ilipokuwa ikicheza na Mbabane Swallows ya Namibia, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa Mamelodi Sundowns kushinda bao 4-0 ugenini, na mchezaji Lucas Ribeiro aliweza kufunga mabao mawili kati ya manne ambayo Mamelodi Sundowns waliweza kupata kushinda na kutoa assist moja. Ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.3 kati ya 10. Lakini eneo la winga namba 11 amechaguliwa Youssef Belaïli. Youssef Belaïli ni winga hatari kutokea katika klabu ya soka ya Esperance Sportive ya Tunisia, ambapo Youssef aliweza kuhusika katika mabao mawili, yani alifunga mabao mawili kati ya mabao manne ambayo waliifunga Esperance dhidi ya Dekada, klabu kutokea katika nchi ya Somalia, ambapo Youssef alifunga mabao mawili na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.8 kati ya 10 katika eneo la winga namba 11. Kwa hiyo ndicho kikosi bora cha wiki upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ndio nashiriki katika ligi ya mabingwa, wameweza kumuingiza mchezaji mmoja ambaye ni Ibrahim Ahmadi Bacca. Tuambie eneo la comment kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukosha katika wiki hii katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika? Vile vile tumekusogezea video ya kombe la shirikisho, unaweza kuingia katika video zetu hapo ukaangalia kikosi bora cha kombe la shirikisho hatua ya second preliminary round, ambapo Simba nao pia kuna nyota kibao wameweza kuingia katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaweza pia kwenda kuangalia katika eneo la kombe la shirikisho barani Afrika. Like video yetu na kushare video yetu, kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Asante, bye bye.